Mtazamaji wa Ayoma Media, tuko katika uwanja wa Songwe International Airport na hawa wanashuhudia ni Shabalala akiwa na wachezaji wengine ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Clatous Chota Chama, Muzamiru Yasin naye ni mmoja wa wachezaji ambao wameshuka hapa kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya mchezo huo. Ayoma Media, tuko katika uwanja huu wa Songwe Airport hapa Green City Mbeya, na hapa tumekuja tu kwa ajili ya kushuhudia wachezaji wa Simba Sports wakiwasili katika uwanja huu wa ndege Songwe, wakielekea kwenye mchezo wao wa raundi ya 4 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prison. Ayoma TV, na huyo ni Ali Salum, golikipa namba 3 wa Simba. Huyo ni Shomari Kapombe, mchezaji wa Simba, naye akiwasili katika uwanja huu wa Songwe Airport. Jevic mzungu wa Simba naye ameripoti katika uwanja huu wa Songwe Airport kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison. Lakini pia Joash Achieng Onyango, beki wa Simba, naye ameripoti katika uwanja huu wa Songwe kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Toka ligi ianze hakupata nafasi ya kucheza, lakini leo tunamshuhudia akiwa katika uwanja huu wa Songwe. Pengine tukamshuhudia katika mechi dhidi ya Tanzania Prison. Inonga Baka Varane naye ni mmoja wa wachezaji ambao wameripoti hapa International katika uwanja huu wa Songwe Airport Mbeya. Naam, lakini pia tunamshuhudia Ahmed Ali, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, akishuka katika uwanja huu wa Songwe Airport kwa ajili tu ya kwenda sehemu husika ambayo atakwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wao wa kesho dhidi ya Tanzania Prison kutoka hapa Songwe. Watacheza katika uwanja wa Sokoine siku ya kesho majira ya saa 10 kamili jioni. Mchezo huo utakwenda kuanza pale Sokoine Stadium. Lakini tunamshuhudia golikipa namba 1 wa Simba Sports Aishi Salum Manula, na yeye ni mmoja wa wachezaji ambao wameambatana na kikosi kizima cha Simba kwenda kuongeza nguvu. Lakini Kibu Dennis, Moses Phiri, lakini pia Beno Kakolanya, lakini pia Israel Patrick Mwenda yuko hapa, lakini pia daktari wa klabu ya Simba naye yuko hapa. Tunamshuhudia pia meneja Patrick Rimam na yeye akiwa yuko hapa kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya mchezo huo ya. Lakini yote hayo tu ni kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison siku ya kesho. Kocha msaidizi Suleiman Matola naye yuko hapa kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya mchezo huo. Juma Mgunda, kocha mkuu wa kikosi.